17 FKF Youth League in 3, 2, 1, hooray!
We've been very excited and very privileged to have our federation's youth leagues across the country. I think they happened in 5 or 6 venues across the country. For these particular editions, the ones that we are running with have been under 13, under 15 and under 17 for both boys and girls. So of course, the first thing we must appreciate is the platform it's giving the players and the continuity that we are having by having running games throughout the time. And of course, the skill set that we are able to witness. Remember, this year especially, we are going to have a lot of age grade competitions for under 15, under 17, for under 15 for schools, under 17 World Cup qualifiers, under 17 AFCON qualifiers for men, under 20 AFCON qualifiers for the girls. So it's very important to have events like this because they give us like a platform to keep scouting talent throughout the country and to keep them in check and also to distribute the resources that we have been distributing. Sorry.
Wanasema haram. Wanapata bao jingine Makongeni. Kwa upande wa wavulana fainali under 13 wanapata bao la pili. Tunapozungumza Makongeni Elite magoli mawili, SJA ya pili. Kipa anaicheza akiwa anaisindikiza kwenye nyavu, 2-2. Anafunga. Starlets inafungwa. Wao ndio mabingwa wa under 13.
Kitu tunafaa tufanye nini? Tukuwe tunaifanya often, tusikuwe tunaifanya alafu tunaiwacha, kwa sababu hii ndio stage poa ya kunurture players na kuwaonesha direction ya kwenda kucheza professional football. Itakuwa na feed national team kwa sababu tutakuwa tunafanya good scouting all over the country. Haitakuwa tunachagua watu from one place. Kitu ya kwanza inamaanisha national team yetu itakuwa very strong na pia kunini kuperform itakuwa very easy. So kitu tunafaa tufanye as a federation ni kama under 13, under 15 and under 17 tuko tunaweka pamoja. Tukishapata the best in those nini stages, tuweke pamoja na tuendelee kwa groom.